Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona bado kuna yani ile sakata la ndoa ya yani inatia wasiwasi kweli kweli, yani ndoa ya Esma pamoja na Msizwa inatia wasiwasi, lakini wacha nijikaze. Unajua bwana, haya mambo yana uzito kidogo. Karima Story bwana pamoja na Juma Lokole wameingia katika ubishano fulani hivi ambao naona unaendelea tena, ubishano mkali kweli kweli kwenye hili vuguvugu la kwamba ndoa ya Esma pamoja na Msizwa sasa hivi ipo katika hali fulani hivi ambayo ni ya sintofahamu. Hilo vuguvugu ulikuwa umeshalisikia? So kama bado basi nifuatilie mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea huko na Karima Story pamoja na Juma Lokole ni kipi ambacho wanabishania sana. Unajua bwana, toka wawili hawa wafunge ndoa, unajua zile wamekuwa kimya sana mpaka watu wengine sasa wanaanza kusema ni kiki, unajua zile kwamba mbona kama ndoa zile amshaamsha hazipo tena, japokuwa alikuwa anagusiaga mambo ya kusafiri na nini. Tulikuwa tunamuona Esma ana komentiana pamoja na kakake ambaye ni Diamond Platnumz, wanaulizana bwana, vipi safari yetu ipo? Diamond anasema ipo, iko pale pale. Watu wengine wakawa wanasema labda safari ya kwenda South Africa kumwona Mama T. Wengine wanasema labda ni safari yake ya kwenda Dubai, maybe kula bata kule na nini. Kwa hiyo kuna mambo mbalimbali ambayo kidogo alikuwa anaonyesha baada ya ndoa, lakini sasa siku za hivi karibuni hapo katikati kulikuwa na ukimya ambao ulitanda sana kulikuwa na ukimya ambao ulitanda sana kwamba Esma pamoja na Msizwa zile hamsha hamsha tena hazikuwepo. Why? Kwa kweli ni swali ambalo hata mimi sijui ni kwa nini. So mambo bwana, baada ya ukimya yaliyokuja kulipuka ni haya mazito ambayo mi nimeona ni bora tuje tushare na wewe bwana mwanafamilia Together, ili uweze kujua, hata kama ni vuguvugu basi uwe tayari na wewe unajua, usije ukasema kwamba Together wapi sasa, mlikuwa wapi mpaka haya mambo hamkutusanua mapema, au sio? Ndio maana tunajaribu kutekeleza wajibu wetu mapema ili tusilaumiane na mtu. So Karima Story bwana ni moja kati ya mtu ambaye kaanzisha hili vuguvugu, na hili vuguvugu limeanzia mbali sana baada ya Esma pamoja na Msizwa kujani follow. Yeah, nikwambie kwamba huo ni ushahidi wa macho, huo ni ushahidi ambao unaonekana kwa macho, si ushahidi wa kuambiwa kwamba Esma pamoja na Msizwa tayari mambo kule kwenye Instagram zao yameshaiva, wamesha jiunfollow. Why? Ni mambo ambayo hayajulikani kwa nini. Ni mambo ambayo hayajulikani kwa nini Esma kamwanifollow Msizwa na Msizwa why kamwanifollow mke wake. Lakini vile vile Karima Story bwana kaja kumposti Esma pamoja na Msizwa na kuandika kwamba kiki imeisha au kuna watu mna vinyongo. Anasema kwamba kiki imeisha au kuna watu mna vinyongo. Msizwa kashamwanifollow dada yetu na yeye pia kamwanifollow Msizwa. Unadhani vina muda basi? Ndo hivyo mapenzi kuishi naye. Hayo ni maelezo ya Karima Story ambapo alikuja kuposti hiyo posti kwamba Msizwa pamoja na Esma ndo hivyo wamesha jiunfollow. Why? Kwa kweli ni maswali ambayo hayana majibu. Naona komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Karima Story kuongea hivyo. Komenti za watu hapa ni nyingi sana. Wa kwanza hapa anasema kwamba kutana na Esma, binadamu wa kwanza kudumu kwa ndoa, kudumu na ndoa kwa muda mfupi kama kifurushi cha yatosha. Unajua tena kuna yale mambo ambayo sasa hivi yanaenea sana mitandaoni kwamba kutana na nani nani, kutana na Harmonize, binadamu wa kwanza aliyeshuka kikomando akashuka na makalio mwaka 2002. Kutana na Diamond Platnumz, sijui msanii, unajua yale. Kwa huyu hapa anasema kwamba kutana na Esma, binadamu wa kwanza kudumu na ndoa kwa muda mfupi kama kifurushi. Kunaonyesha kwamba Wasizwa sio watu wazuri. Mimi nilitaka nishangae mama mkwe asije kwenye shughuli da hii. Anasema kwamba mwanamke asije kwenye shughuli, mwanamke mama mkwe asije kwenye shughuli da hii kweli.
Unasema kwamba acha uongo bwana, mmeenda kwa kiki, kwamba nimeenda kwa kiki, wamefoliana bana. Dada Karima Story, hebu fanya uchunguzi wako makini, lakini hata mimi nimetoka kuangalia hapa hivi, huyu kadanganya, wamejiani follow wote. Unaweza kwamba tulipeana miezi, kwamba tuliwapa miezi yao mitatu tu kwisha habari yao. Kwamba kuna watu ambao walitoaga miezi mitatu tu na kweli miezi mitatu imekamilika kuisha habari yao. Kuna meza kwamba hata picha za harusi Esma kafuta. Kweli? Sidhani. Huyu hapa mwingine anasema kwamba yes, amefuta, hata mimi nimeona kafuta dia. Du, kweli mambo yanazidi kuwa mazito. Kweli? Hebu acha niangalie kama kweli hawa wanaongea ukweli kwamba Esma kafuta picha za kama ni hivyo basi itakuwa ni moto, picha za harusi. Wacha nione hapa kwenye akaunti ya Instagram ya Esma. Naona kuna vitenge hapa. Kuna vitenge hapa vya kutosha. Kuna vitenge tu hapa bado naona vitenge, vitenge. Vitenge, vitenge kama vyote. Naona hapa vitenge, vitenge. Naona hapa kuna zile picha ambazo alikuwa anaweka mwenyewe harusi. Naona picha zipo bwana. Picha zipo. Hawa kidogo amedanganya. So picha zipo, nimehakiki na picha zipo. So wacha tuendelee kusoma comment zingine za watu kwenye account ya Instagram ya Karima Story baada ya kusema kwamba Esma pamoja na Msizwa wameachana. Wacha tuendelee kusoma comment za watu hapa. Huyu mwingine anasema kwamba wewe, kwani Diamond alisema akiachika ataolewa tena na tena, kwamba anasema kwamba wewe, kwani Diamond alisema akiachika ataolewa tena na tena, ni pesa za shughuli zipo, sasa tatizo nini bwana? Unaona, anasema kwamba Diamond Platnumz alisema kwamba dada yake hata kama akiachika mara 100 ataolewa tena na tena, so hakuna wasiwasi wowote kwa sababu pesa za shughuli zipo za kumwaga. Kuna mwenye anasema kwamba he, udaku huu jamani, moto. Kuna anasema kwamba nasikia Msizwa aliomba kusainiwa WCB kama manager wa Diamond Platnumz kwa sababu Babu Tale amekuwa mbunge, kwa hiyo Sallam SK akagoma, ndio maana kamwacha Esma Platnumz. Do follow me. Aya, watu wana mambo. Bwana, hii na yenyewe ni mpya, sijai kuisikia kabisa kwamba Msizwa eti alihitaji kuwa manager wa Diamond Platnumz kwa sababu Babu Tale kawa mbunge, lakini swala zima la kuwa mbunge sidhani kama linaweza likazuia Babu Tale asiendelee na kazi, kwa sababu kuna wasanii wengi tu ambao bado wanafanya mziki, kina Professor J wanafanya mziki na wanaimba vile vile. Kuna mwenye anasema kwamba sasa itakuwaje jamani, na zawadi zote hizo na gari pia da. Kuna sasa kwamba mimi nilisema jamani, wataachana tu, kaniona mshamba leo kiko wapi? Kuna sasa kwamba havina muda kabisa vitu kama hivi. Kuna sasa kwamba he, mtihani huo jamani. Kuna sasa kwamba wamekaribia kuachana eti I miss you so much. Esma vumilia, ndo ukewenza huo. Anasema kwamba wamekaribia kuachana eti, so I miss you so much. Akasema kwamba Esma vumilia, huo ndo ukewenza. Kunaweza kwamba tumisha sahau kabisa. Kuna mwenye anasema kwamba du, makubwa haya. Kuna anasema kwamba karibuni tuwaulize issue moja hivi kwamba mnakumbuka kuhusiana na swala zima la Esma kuwa na kiburi, ndo sababu yameachana. Kwa kweli maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Uona maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.